Ya Bwana iwe nawe. Karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu leo siku ya Ijumaa. Tuko juma la tano la Pasaka, tarehe 4 mwezi wa 5 mwaka 2018. Masomo yetu yanayotuongoza katika tafakari hii, somo la kwanza kutoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 15 mstari wa 22 mpaka 31. Na Injili inatoka Injili ya Yohane sura ya 15 mstari wa 12 mpaka wa 17. Katika kanisa leo ni Ijumaa ya kwanza ya mwezi na tunasali kwa namna ya pekee kwa heshima ya Moyo Mtakatifu wa Yesu. Moyo Mtakatifu wa Yesu ambao ulikuwa na mapendo makubwa sana mpaka Yesu mwenyewe alimwaga damu yake kwa ajili ya kukuletea wewe wokovu na kuniletea mimi wokovu. Tuendelee kutoa heshima kwa moyo huu mtakatifu wa Yesu, na kwa namna ya pekee tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kuwa waaminifu wazuri wa kumfuata Bwana wetu Yesu Kristo. Katika Injili hii ya Yohane sura ya 15 mstari wa 12 ndio utatutafakarisha kwa ufupi siku ya leo. Yesu anapoambia wafuasi wake na kweli anakuambia mimi na wewe kwa kutumia maneno haya: amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyowapenda ninyi. Hakuna mtu mwenye upendo mkubwa kuliko huu wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki yake. Fikiria ni upendo wa namna gani Yesu alitufia sisi kwa ajili ya dhambi zetu, lakini si dhambi zetu tu, kutukomboa katika hali yetu yote ya kimaisha kiujumla, kutufanya tuwe huru, kutufanya tuwe watu ambao tunafuata mapenzi ya Mungu. Yesu anatukomboa katika namna zote, kiafya, kiroho, kimwili na kadhalika. Lakini anaposema tupendana na maana gani? Upendo ni kila kitu. Mtu akitimiza amri ya upendo au amri ya kupendana, anakuwa amemaliza kila kitu. Hizi shida mbalimbali, magomvi, chuki, vita, ukosefu wa amani tunavyoviona katika ulimwengu wetu wa sasa, lakini katika familia zetu na mahusiano yetu, ni kutokana na kwamba tunakosa mapendo. Ndiyo maana Yesu anasema kwamba tupendane. Fikiria kwa mfano, tungelikuwa tuna mapendo ya kweli, tungelikuwa na amani ya namna gani? Na hapa inabidi ujitafakari, na mimi najitafakari. Mapendo yako ni ya kiasi gani kwa watu unaokuwa nao? Mapendo yako yakoje? Ni mapendo ya kweli au mapendo ya kinafiki? Je, una chuki na mwenzako? Ni kwa nini Yesu anasema tupendane na tuwe na mapendo ya kweli? Na pale ambapo tumekosa mapendo, tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe na atujalie tuwe na mapendo ya kweli. Nikutakie siku njema. Mungu abariki kila lililo jema unalolifanya, na akujalie uweze kutimiza amri hii ya mapendo katika familia yako, sehemu unayofanya kazi, watu unaoishi nao. Lakini zaidi ya hapo, umpende Mwenyezi Mungu ambaye ndiye kiongozi wa kila kitu. Na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukia na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.